Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Ni kweli majira ya saa 6:42 tulipokea taarifa ya tukio la moto kwamba maeneo ya power station ya TANESCO, yani kituo cha kuzalishia umeme au cha kupoozea umeme kilichopo maeneo ya Zuzu, kuna tatizo la moto. Kwa haraka sana tuliweza kuruhusu magari yetu yakaelekea eneo la tukio kwa ajili ya kukabiliana na moto huo. Lakini baada ya kuona bado simu zinaendelea kuingia nyingi zikiongelea tukio hilo hilo la moto, na ukilinganisha kwamba ni eneo ambalo ni very sensitive sana, na mimi mwenyewe nilichukua hatua ya kuamua kufika eneo la tukio kuona kwamba nini kinaendelea. Kweli tulifika eneo la tukio tukaukuta moto unaendelea kuwaka. Ulikuwa ni moto mkubwa, na moto huu haukuwa hasa kwenye eneo la substation ndani au eneo lao wanalohifadhia vifaa ikiwemo nguzo. Moto ulitokea porini, eneo ambalo wanapakana nalo, lakini kwa sababu sehemu ya kuhifadhia nguzo inapakana na hilo pori au hicho kichaka, ndio moto uliweza kuvuka kutoka kwenye kichaka ukaingia kwenye eneo la nguzo, na ikapelekea nguzo kama 13, nguzo 16 kudhurika na moto zenye urefu wa mita 13. Nguzo 16 zenye urefu wa mita 13 ndizo ambazo ziliweza kuathirika na moto. Lakini kwa ujumla mali iliyookolewa ni kubwa na ni nyingi. Kwa ujumla hizi ambazo zimeathirika ni zile ambazo zilikuwa karibu sana na vichaka. Na hata hivyo, cha kushukuru au kilichosaidia moto usilete madhara makubwa sana ni kwa sababu tayari walishaanza kutengeneza hizi fire break. Na baada ya kuhojiana nao walituambia kwamba ni wao ni kila utaratibu kila mwaka inapoingia kipindi cha kiangazi huwa wanakuwa na utaratibu wa kutengeneza hizi fire break. Fire break, kwa sababu pengine ni neno la kitaalamu hilo, ni hizi barabara zinazolimwa kuzunguka eneo ambalo unalizuia moto usiingie, endapo kama utatokea moto ukiwa umetokea maeneo mengine kama huu wa sasa hivi ulivyotokea eneo la porini. Kwa hiyo moto uliwakuta tayari wapo kazini wanaendelea kutengeneza au kulima hizo barabara kwa ajili ya kuzuia moto, na ndio sababu wao wenyewe walianza kupambana na ule moto kabla hatujafika. Tulivyofika pale na magari yetu tayari tukaongezea nguvu na hatimaye tukamaliza kabisa hilo tatizo. Wito wangu kwa wananchi wanaokaa maeneo ya hapa au wanaozunguka hili eneo, lakini sio kwa eneo hili tu, kwa maeneo yote ambako sio mashamba wala sio mapori, wasiwashe moto pasipo sababu zozote. Kwa sababu tukiangalia huu moto ulikotokea, japo hatukuweza kubaini moja kwa moja, lakini kuna viashiria kwamba kuna wananchi walikuwa wanasafisha mashamba. Sasa natoa rai kwa wananchi wote wanaonisikiliza, iwe ni wa mkoa wa Dodoma au maeneo mengine yoyote, wasisafishe mashamba au kusafisha viwanja kwa kutumia moto, ni hatari sana. Watumie njia nyingine zozote zinazokubalika. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote, pindi watakapoona viashiria vya moto au tukio lolote la moto au la maokozi, iwe ni ajali za barabarani, ajali za kwenye maji, chochote ambacho kinahitaji msaada wetu wa zimamoto na uokoaji, wasisite kutupigia kwa namba yetu ya dharura ambayo ni 114.
Bwana naitwa Bwana Andrew Soko, ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Dodoma. Huu moto bado chanzo chake hatujaweza kufahamu, lakini tunashukuru sana askari walinzi wetu wa kituo hiki cha Zuzu Power Station. Wao ndo waliokuwa watu wa kwanza kuona, wakatupa taarifa, na baada ya taarifa hiyo basi mimi nikawataka wafanye chochote kile kinachowezekana kwa wakati huo, wakati sisi tukiendelea na jitihada nyingine kama hivyo ulivyoona tumeita hao wenzetu wa jeshi la zimamoto.
Sasa bado hatujafahamu chanzo cha moto huu ni nini, lakini inasemekana moto umetokea upande huo huko wa mashariki, umesogea mpaka umeweza kufika kwenye hii yadi yetu ambayo tunahifadhi nguzo za umeme. Kama tunavyoona hapa kuna nguzo 16 zimeathirika zikiwa hapo chini, lakini huku nyingine tunashukuru Mungu hazijaweza kuathirika.
Na tukio lilianza muda gani?
Tukio limeanza majira ya saa 7 kasoro mchana wa leo. Mchana wa leo saa 7 kasoro.
Ni mara ngapi?
Na hii ni mara ya kwanza kutokea. Huko nyuma kuja kutokea tukio kama hili. Nadhani labda kwa vile haya maeneo Dodoma imeshakuwa, haya maeneo watu wameshagawiwa gawiwa. Sasa huenda alitokea mtu katika kusafisha eneo lake la kiwanja ndo akawasha moto ambao umeweza kufika hadi huku. Ila bado tutaangalia, tutajua kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, tutafanya uchunguzi, tutabaini ni nini chanzo cha hii kitu. Ni bahati mbaya au kulikuwa na hujuma ya namna yoyote ile, tutaweza kufahamu baadaye. Jitihada ambazo tunachukua na tumeshaanza kufanya ili mali yetu hii tunayoiweka isiweze kuathirika na haya majanga ya moto. Na sio tu hii mali tuliyoiweka hapa kama nguzo, lakini pia hata hizo laini zetu za umeme kama unavyoziona kule zinapita kwenye mapori. Sasa ili zisiweze kuathirika na majanga kama haya tunafanyeje? Kwanza kama tunavyoshuhudia hapa upande wetu huu wa huku juu tumetengeneza kitu tunaita fire break. Yaani tunachonga, tunaondoa majani umbali wa mita 5-10, inakuwa kama barabara nyeupe. Ili moto unavyotoka upande huo ukija kufikia huko ambako tumehifadhi vitu vyetu, basi moto huo usiweze kuathiri ile barabara, au hiyo fire break inazuia moto kuweza kuvuka hadi kufikia mali ambako ilipo. Hicho ndio tunachokifanya, na tunafanya hivyo hata kwenye hizi laini zetu za umeme. Tumeshafanya hapa Dodoma, tumefanya Ntyuka, tumefanya huku Msalato, lakini pia Kongwa pale ukienda kwenye ile lanchi nako pale tuna matukio pale ya moto yanajitokeza. Tayari tumeshafanya, tunasema kuchonga visahani, yani hizo fire break. Unakwetua kwa kuzungushia ile nguzo ili hata moto ukitokea basi usiathiri zile nguzo. Kwa hizo ndo tunazofanya. Lakini lingine tunalolifanya, tumeshaanza kwa kupitia idara ya afisa habari, Customer Relation Officer, kutoa elimu kwa wananchi. Hizi nguzo kama unazofahamu zinapita kwenye viwanja vya watu au kwenye mashamba. Kwa hiyo inapotokea mwananchi yoyote ile, tena naomba hii habari wafikia wananchi wetu, mwananchi yoyote yule anapokuwa anasafisha shamba lake au kiwanja chake, tafadhali sana azingatie uwepo wa miundombinu kwenye eneo hilo. Kama kuna nguzo mbili tatu ziko kwenye ile eneo lake, ahakikishe moto atakaoutumia kusafisha usifikie ule miundombinu wetu, usifike kwenye zile nguzo na kuathiri. Athari za namna hii zinarudisha nyuma sana maendeleo. Nguzo kwa mfano zikianguka hivyo, kwa wewe mwananchi, kwa uzembe wa kuichoma, umeme unakatika, unasababisha na wenzako wanashindwa kufanya kazi zao za kutumia umeme. Lakini pia unatukosesha sisi TANESCO mapato. Sisi TANESCO ni serikali, serikali ina maana inakosa mapato. Kwa hiyo tafadhalini sana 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 tuzingatie, unaposafisha shamba lako au kiwanja, zingatia miundombinu. Lakini pia kuna sheria. Sheria haziruhusu kufanya matendo kama hayo. Hii tunaita ni kosa la uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo pindi mtu atakapobainika na kutiwa mikononi mwa vyombo vya dola, sheria itachukua nafasi yake. Sheria ziko wazi ambazo zinazungumzia makosa ya namna hii. Kwa hiyo tujihadhari, sio tu tutaathiri uchumi, lakini pia hata we mwenyewe utaathirika na hizi sheria na kujikuta uko gerezani au kwingineko.